Baada ya kupata taarifa zinazoendelea kule mtaani, baadaye tutakwambia tena nini kinachokuwa kinaendelea katika vituo mbalimbali kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa unaofanyika siku ya leo nchini kote tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Tuko na Dr. Elie asubuhi ya leo kwa ajili ya kuzungumza nami, kuzungumza nasi, kuzungumza na watu ambao wanatutazama pale nyumbani siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019 tangu tulipoachana wiki iliyopita. Habari ya asubuhi Dokta.
Salama brother Sam.
Habari ya familia yako?
Wote wazima za kwa kwako.
Kwangu mimi pia ni wazima na tumshukuru Mungu.
Bwana pewe sifa.
Amina sana. Karibu sana kwa ajili ya siku hii ya leo.
Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka daima Brother Samuel Sesali atuatia swali ama tuseme swala nyeti katika jamii, na swali lenyewe lilikuwa kuhusu watu ambao wametumia vipaji vyao kweli, lakini vipaji vyenyewe vinawapelekesha. Tulisema kupata pesa inabidi kuondoa fedha yenyewe, unaiondoa kuwa medium, fedha isiwe kati. Fedha ikiwa kati umeshajifelisha, kwani fedha itakutawala. Na sababu ya kufundisha hivyo ni kwamba mwenye hekima akikosa kipato, hekima yake haisikiki. Hata mimi ninaongea mbele yako ningekuwa na njaa sana, sidhani kama ningekuwa nasikilizwa. Na hata kwenye familia inakuwa unaweza ukawa mkubwa na una busara nyingi, lakini hawakusikii. Hata msiba inapotokea wanasubiria mdogo ambaye ana kipato aje kuhusika, aseme neno. Ndio maana tulisema pale, hatutarudia. Unaweza ukaenda YouTube utasoma kipindi kilichopita ili tuende na muda kidogo, kwamba hekima ni kinga, lakini fedha nayo ni fence, nayo inatengeneza ukuta, lakini hailindi mtu. Na ukifuatilia vyema, asilimia kubwa ya watu wenye kipato wamekosa hekima, na ndio maana mwisho wao mara nyingi unakuwa mbovu.
Watu wengi wenye kipato wamekosa hekima
Wamekosa hekima, na ndio maana wanaishia kubaya asilimia kubwa.
kwa sababu pesa ndio wameifanya kwa medium.
Pesa inakuwa medium, alafu pesa ni nyenzo, ni power pia. Wenye fedha wangekuwa na hekima, dunia hii isingekuwa ilivyo. Kwani asilimia kubwa ya vita vinavyoanzishwa, wengine wanataka kuuza silaha, wengine wanataka kuuza mabomu, wengine wanataka kuchukua mafuta, wengine wanataka kuchukua mali asili na kadhalika. Ina maana wenye fedha wangekuwa na hekima, hata dunia hii ingekuwa better place for us to live. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu ambao wana na fedha wanakosa hekima, na fedha inashindwa kuwakinga. Tulisema wengine anakosa usalama kwa sababu ana hela. Unapata pesa, usalama wako unakuwa mdogo. Unaongeza ulinzi, unaweka ukuta mkubwa, unaweka walinzi na kadhalika, so usalama wako unakuwa mdogo. Tulisema ukiona ulinzi mkubwa, usalama ni mdogo, kwani usalama uko ndani. Now uliacha na swala nyeti pale, tulisema cha kuweka medium ni kipaji chako. Kipaji chako inabidi kikae kati. Kwa lugha nyingine ni huduma. Huduma ya kwako ikae kati, na huduma ndio ikae kama sehemu ya mabadilishano. Changamoto inakuja, wengine huduma yenyewe, karama, kipaji chake kinamfanya asipate usingizi, ana MC hadi asubuhi, ana muda na familia yake, hayuko tena stable, hata wisdom inaanza kumpiga chenga. Dawa kwa hilo ni jambo dogo tu, lakini sehemu kubwa zaidi tutakaojikita nayo leo kwamba mwenye hekima kipaji chake ni dhahiri, ili iwe medium, fedha isiingilie, kwa sababu fedha ni energy, ni nishati. Chochote kinachokaa kama medium kina power, na power yenyewe inaitwa divinity, umungu. Ndio maana Yesu alisema hamwezi kumtumikia watumikia wa bwana wawili, utamchukia mmoja utampenda mwingine. Unaweza ukamtumikia Mungu na fedha. Kwa hiyo fedha nayo kwa sababu ni medium inakuwa kama na uungu. Sasa ukiweka kipaji chako kati, kipaji chako kinakuwakilisha wewe, wewe unamwakilisha Mungu. Ina maana medium iko exact. Sasa kabla sijajibu na swali hilo, watu inabidi wajue pia vipaji vyao.
Utajuaje ndugu mtazamaji? Kwa sababu kipaji chako, kipawa ulicho nacho ndio sehemu ya pekee unaweza ukapata mali na utajiri maishani. Usione njaa, usikose chochote, ni kipaji chako. Yes. Sasa bahati mbaya, asilimia kubwa ya watu hawaishi kwa vipaji vyao. Watu wengi wanaishi kwa kazi ambazo wamejifunza. Wengi wanaishi kwa ujanja wao, anadhani ni kipaji. Ndipo hapo unapoona tofauti kuanzia watu wa siasa, watu wa dini, watu wa kichumi, watu wa kijamii, walimu na kadhalika. Brother Samson Sali, you a journalist. Sauti yako tu ni kipaji, labda ukujua. I love your voice.
Okay.
Unavyoongea, unavyopangilia Kiswahili, unavyotiririka vile. Sauti yako, kuna watu wakisikia tu sauti yako anafurahi. Sasa unaboreshaje? Kwa sababu sauti inabidi iwe na meaning. Kwa sababu sauti ni means tu. Ikikosa meaning, umeans wake unapotea, sio nyenzo tena. So inabidi uboreshe, unaongea nini, unapanga nini, unasema nini. You see that? So unatengeneza meaning ndani ya means.
Hapo unatengeneza meaning sasa. Okay.
Unaleta maana ndani ya nyenzo. For example, kuna watangazaji wengi, kuna walimu wengi. Lakini walimu wakiwa wanaongea, wanaongea tofauti. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea tofauti. Waimbaji wanavyoimba, wanaimba tofauti. Huyu anapenda sauti ya huyu, anapenda sauti ya yule. Mwingine anapenda huyu anavyocheza, lakini sauti yake hapana. Anasubiria malize kuimba acheze ndio yeye atafurahi. You see that? Kwa kupitia hivyo mtu anapata pesa. Ila bahati mbaya dunia hii watu wengi tunapata kwa sababu ulienda shule. Ulienda shule unakuwa mhasibu, unakuwa mtangazaji kwa sababu ulienda shule, unakuwa yes, unakuwa na kadhalika, unakuwa engineer, unakuwa daktari.
Shule, kwa mchumi.
Hata ndani ya madaktari kuna madaktari ambao wana vyeti na madaktari ambao wana kipaji.
Kabisa.
Ili uone kabisa kwamba dunia hii kwenye ngazi zote kuna tatizo la vipaji. Angalia leo mtu akienda hospitali ni akirudi nyumbani na anaishi miaka 5 bila tatizo, mshukuru Mungu.
Ha?
You can verify. It's obvious. Sasa hivi mtu akiwa hospitalized, alafu mtu akilazwa, Kiingereza kisingi, mtu akilazwa alafu anarudi nyumbani yuko salama, anakaa na nini miaka 5 bila kuumwa tena, labda malaria. Mnabii mshukuru Mungu. Sasa hivi mtu akilazwa, yani ndio kwa heri.
Ndio fanya registration kabisa.
Yani anaanza kwenda moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu zamani kulikuwa na vipaji, sio vyeti tu. Sasa hivi dunia inaishi kwa influence. Unajua ndugu mtazamaji, yaliyomo si kweli. Yaliyomo si kweli. Mtu kweli. Mambo yote unayoyaona si kweli. Kweli ni mtu. Kwa hiyo katika dunia hii watu tunakuwa na influence. Somebody ulimconnect wewe, so aliclaim. Ananipigia simu siku mwaka jana I think. Anasema tunaomba profile yako kidogo, tutumie profile ili tukutangaze, kwa sababu kanisani kwetu sijui huduma yetu watu wanakufahamu. Ya nini? You see that? Nilikuwa nafundisha wanasheria wa Taula miaka 2 iliyopita. Wakasema niandike profile. Nikamwambia haina haja. Mnitambulishe kama binadamu tu kwa sababu mnataka message. Wanakataa. Nikaandika fupi, aliyekuwa na present anashindwa kutamka taaluma zangu, kutamka tu ilivyoandikwa. Wanadamu tunataka kuwa impressed, yani mtu ambaye ana jina fulani, ana sifa fulani, ndio mnaona kwamba yeye ndio anafaa, akiongea ndio tunasikiliza.
Ndio anafaa. Zile tunawastahilisha watu kutokana na sifa zao.
Yes, Mungu hafanyi kazi hivyo. That's the reason watu wengi, ndugu mtazamaji, hawakumwamini Yesu. Alikuwa mtoto wa seremala, alikuwa anamjua mtaani pale, baba yao hana kipato. Nisikiza mtu anafundisha anasema kipindi kile wa seremala walikuwa na hela.
Ndugu, make no mistake about it. Seremala ni seremala. Na tena enzi zile seremala, mtu yeyote angeweza kuwa seremala tu. Yusufu hakuwa na kipato. Ili udhibitishe hilo, sadaka aliyopeleka kanisani wakati wampeleka Yesu ili abarikiwe nani kwenye sinagogi, walipeleka njiwa. Ni sadaka ambazo Mungu alisema maskini ndio apeleke njiwa. Hawakuweza hata kupeleka kondoo. Maana Yusufu alikuwa hela shida. Na ile siku amekwenda kule kwenye sensa, walivyokosa hoteli, alishukuru Mungu alale hata kwenye zizi, kwa sababu yani watu walijaa kwenye magesti ile ambayo ya level yake.
Alikuwa na kila guest.
Kwa hiyo ndugu, Mungu anaweka mambo makubwa kwenye vitu visivyovutia. Kwa watu ambao unaona kama hafai, ana thamani mkubwa. Vyakula vinavyojenga afya haswa kwa macho havivutii sana, sawa na junk food. Vyakula vinavyotuharibia afya, ukiangalia kwa macho unaona njaa kwa haraka, unataka umeze. So watu wale unaoona hawana thamani ndio wenye thamani. Mambo ambayo unaona labda hayavutii sana ndio yenyewe. Kwa hiyo leo tutajikita kwa mambo mawili, kwani la kwako ni easy. Watu wanaanza kuendekezwa na vipaji vyao, wanakosa busara na hekima, wanaanguka kwa sababu ya kujilinganisha. Competition na comparison. Ukijilinganisha utacompete. Utaona yule ameenda zaidi yako, yule yuko chini yako. Jaribisha unavyo drive gari mtaani, you driver. Yani mtu anaweza kawa alikuwa anaenda taratibu tu, wewe uko pale kwenye exit unataka kuingia, ndio anaongeza mwendo.
Yaani ukae tu nyuma yake.
Yani usiingie. Yani watu hatutakagi mwingine atupite. Tabia zile za shahawa, za sperm, ushindani ule wa kwanza. So watu tuko hivyo, bado tuko na unyama ule.
Ndio watu wako nao.
Kwa hiyo ukiwa unaishi peke yako ndugu, una compete na wewe, unaboresha maisha moja kwa moja, kwa sababu mwenzako alifanya, unataka na wewe ufanye. Angalia wengine waliokuwa na tabia hizo wameishia wapi? Wa kushindana naye ni wewe, kwani umekuja dunia hii kutimiza, sio kupata. Sasa utakuta watu kama hao anaweza akagenerate pesa nyingi, lakini peace ana, amani ana.
Ana.
Na anapoondoka dunia hii, historia yake inaisha, anavuma, anawika akiwa hai. Lakini watu wanaokwenda na hekima, ambao wajilinganisha, washindani, wanaleta ukamilifu. Badala ya kucompete, yeye ana complete.
Plate.
Ana compete kibiashara. Biashara sio mtu, lakini wewe kama wewe usijilinganishe na mtu mwingine. Ndugu mtazamaji, usijilinganishe na mtu mwingine, kwani dunia nzima uko wewe tu. Kama show hii ya Chomoza, kosa la kwanza ambalo show inaweza kafanya ni kutaka kuwa kama show nyingine. Mtatafuta nyenzo ambazo sio za kwenu, mtatafuta vigezo na vitu ambavyo havifai. Mwisho wa siku nakimbia sana, alafu hujafika. Ukitaka kukimbia shindana, lakini ukitaka kufika nenda. Tarudia hapo. Ukitaka kukimbia shindana, lakini ukitaka kufika nenda.
Umefika, nenda.
Ndugu mtazamaji, Brother Sam nadhani unaanza kupata clarity kwamba ili kipaji kisikuendeshe, basi usishindane na mwingine, usikimbizane na watu, kwani ukikimbia sana, badala ya kufika utachoka. Kabla hujafika utachoka. Kwa hiyo competition uiondoe, uwe special, uwe wewe. Watu wakisema Dr. Elie, jina linaweza kawa sawa, lakini mimi ni mimi tu. Wakisema Sam Sasali, wewe ni wewe tu. Sasali mwingine anaweza katokea na jina sawa na wewe, lakini mkitokeza wote wawili, watu wanaojua Sasali huyu watakutambua wewe, na wanaojua yule watamtambua yeye. Kwa hiyo tuko independent ili tuwe interdependent, yani tutegemeane.
Da.
You see that?
Kabisa.
So stop competing, acha kujilinganisha na acha kushindana. Watu ambao wanajilinganisha wanapoteza reason, kwani hakuna kama wewe. Mungu alikuumba sawa na yeye, hakuna kama yeye na hakuna kama wewe. Ndoa yako usilinganishe na ndoa nyingine.
Waswahili wamesema kitanda usichokilalia huwezi jua kunguni.
Ndio.
Watu wanatoka mtaani wana pretend. Wanasema sisi ndoa yetu iko perfect, mimi na mke wangu na mume wangu tuko sawa. Ndugu, tusidanganyane, kila mmoja na maisha yake. Mimi hapa ninavyokufundisha ndio maana unisikii natoa mifano personal. Maisha ya kwangu sio ya kwako. Maisha ya kwako sio ya kwangu. Ila maisha ndio tunafundisha kama maisha. Lakini sikwambie mimi nilifanikiwa hapa na wewe ufanikiwe kama, it doesn't work like that. Ukiwa kama mimi manake wewe haupo.
Yeah.
Na mimi nikiwa kama wewe, mmoja wetu hayupo. You see, so usishindane ili kipaji kisikuendeshe. Uwajibikie kipaji chako vizuri. Ujue kabisa nyenzo ulio nayo ndio nyenzo yako hicho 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 kipaji chako. Uifanyie kazi, ukiboreshe na kadhalika. That's one.
Okay.
Number two, leo na brother Sam Sasali, sitakimbia sana. Najua unaona sasa wewe una baraka. Jimmy anapiga. So ndugu mtazamaji, kipaji chako, watu wengi mno Sam Sasali wanahangaika. Na kuna mafundisho, kuna vitabu, kuna mambo mengi. Kipaji chako, tambua kipaji chako. Maana kipaji chako hiki na kile. Mara kuna mwingine alikuwa anasema yeye kipaji chake aligundua sijui alikuwa ameota ndoto, sijui na wewe pia utaota ndoto kuhusu kipaji chako. It doesn't work like that. Ndugu zangu, mtu yeyote aliyezaliwa ni kipaji tayari. Umezaliwa kama zawadi. And now what we need is to understand the sole purpose of our life on earth, our existence. Why are we here? That's the sole purpose. Ukielewa tu hiyo tayari, vingine vitakavyokupishanisha na wengine vitakuja vyenyewe. Kwani ukiendelea kukaa chini ya mvua utaloa. Kama hujaloa kamilifu, mvua bado haijaingia. Kaa tu chini ya mvua, utaloa kikamilifu. Vipaji vingine ambavyo vinakudifferentiate na watu, vinakutofautisha, vinakufanya uwe wa kipekee, vinakuja. Vipaji original vinakuja kwa kadiri unavyokaa katika nyanja inayofungua kipaji chako.
Okay.
You see that? Tulijifunza lugha kwa kukaa tu, sio kwa kwenda shule. Wanaojifunza lugha kwa kwenda shule waongei sawa na waliojifunza kwa kukaa tu. Mtoto aliyezaliwa Marekani, aliyezaliwa UK, aliyezaliwa hapa, mtoto aliyezaliwa hapa kwetu ataongea Kiswahili fasaha kuliko mtu ambaye anajifunza Kiswahili Marekani. Yeye alienda shule, amekaa tu, anaona watu wanavyoongea Kiswahili tu. Ukiendelea kukaa katika nyanja yenyewe, mkao wenyewe ule wa sole purpose of life, utaona mwanga tayari, njia yako inafunguka. Leo tunatoa hiyo siri. It's that simple. Lakini tatizo ndugu, nakupa key element nyingine. Maneno tunayoyasikia tunashikilia 10% tu. Kwa hiyo ili upate maana ya somo inabidi ulisikilize mara 10. Hata wakina Jimmy wanavyoweka kwenye YouTube, wanasikiliza masomo haya mara ngapi kwa wiki? Mimi nayeongea na wewe najifunza. Tukimaliza hapa nini mkiweka na mimi nasikiliza kana kwamba, kwa sababu sio mimi ninayeongea kwa ubunifu, na mimi inabidi nijifunze, na mimi ni binadamu sasa. You see that? Nikiconnect na universe tunaongea hivi. Tukimaliza na mimi kama binadamu, hapa naongea kama mtu. Lakini nikirudi kama binadamu inabidi nisikilize na mimi nijifunze, kwani na mimi ni mmoja wenu. Kipaji chetu kimefichwa ndani ya soul purpose. Kila mmoja anza kujiuliza leo, huyu ni fundi mechanics, ulijifunza garage, ndio naanza kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi iko katika logic yako, sio kipaji chako. Umeenda shule, umejifunza journalism, unafanya hiyo kazi, sio bado haijawa define kama kipaji chako. Kipaji chako ni kile ambacho una utayari nacho kabla hujajifunza.
Una utayari nacho kabla hujajifunza.
Kabla hujajifunza. Ndio maana ya kipaji. Ina maana una utayari. Kuna vyuo vya vipaji. Mtu ili aende kule inabidi awe na utayari kabla hajaanza kujifunza.
Una tayari kwanza, zaidi ya ada.
Yes. Sasa kipaji chako ni utayari wako katika ufanisi kabla ya kujifunza.
Moja kwa moja tunaona shule sio kipaji. Shule ni mantiki. Ndio maana shule haiwezi kufanya mtu tajiri. Ili uwe na kipato, kipaji inabidi kihusike. Mna vyeti sawa, lakini wewe una kampuni, mwenzako hana. Wewe una kiwanda, yeye ana duka. Lakini mna vyeti sawa. Vipaji vinawapishanisha. Na kipaji chenyewe sole purpose yake, leo tunafungua kidogo. The sole purpose of life on earth is to illuminate. So we say, be the light, be delighted, delight, be the light. It's that simple. Kusudi kuu la sisi sote kuwepo dunia hii ni kuangaza. Ukiingia katika kusudi kuu la kuangaza, unachoita kipaji kitafungukia papo hapo. Ndio funguo wenyewe. Kwa sababu vipaji ni vingi na sisi sote tumeumbwa sawa. Sasa tunapishanishwa vipi? Tunapishanishwa kulingana na mwanga na nuru unavyoangaza. Ukiangaza sana unaona mengi, ukiangaza kidogo unaona machache.
Michache.
Ndio maana unakuta mtu yuko so narrow minded. Inategemea na mwanga tu. Mwanga. Wanaokuwa na kiburi kwa sababu yuko maarufu, maybe anafahamika, anakuwa maarufu. Nimekutana na mama fulani kwenye msiba wa kifamilia huko, tulikuwa huko mzee wetu Roy Mamo, Mungu ampumzishe mara pema. Mama ule ameniona na shangaa eti kumbe uko simple hivi. Ninavyokuona kwenye TV kumbe uko tu mtu wa kawaida tu. Nikamwambia niko kawaida. Ni mtu wa kawaida. Ile ni TV lakini mimi huyu hapa. You see, hata ukiwa maarufu kama Sam Sasali, Jimmy G maarufu, wakina Jose, sisi hivi, yani ukiwa na watu ikiwa nasomekana kwamba wewe una kiburi, ina maana wewe uko narrow minded. Akili yako sio sawa. Yeah. Akili yako imekugeuka. Kwa sababu mtu yeyote ambaye ameangaza ipasavyo, unaweza ukamuona kwa mbali ana kiburi, lakini ukikutana naye karibu unasoma tofauti kabisa. Soma hata viongozi, wewe unakutana na viongozi kuanzia rais, watu wote ambao ni wakuu, ukikaa naye karibu utaamini kwamba ni yeye, kwa sababu very simple, mtu wa kawaida ndio mtu ambaye kipaji chake kinafanya mwanga wake unawaka.
Ndio hiyo. Kwa kama yule mama alivyokuwa anakuona, alikuwa ni mtu ambaye pengine hauchanganyiki na watu, haukai msibani.
Yes. Anaweza kanisalimia, yes, yes.
Na ukienda msibani una kochi lako.
Something like that. Tumekaa benchi pale Katoliki Tabata, tumekaa pamoja. Anashangaa sasa huyu jamaa vipi? Niko na kashati tu. You see, so that's how life is supposed to be. Na yale yote yanakuja kwa mwanga. Ndugu mtazamaji, usihangaike kutafuta kipaji cha seremala, kipaji cha kujenga, kipaji cha kubuni vitu. Ubongo wako utaitikia endapo wewe utafungua nyanja ya mwanga. Fungua nyanja hiyo, nakupa exercises ndogo za kuwezesha kufungua nyanja yenyewe. Kwa sababu kipaji inakuja na utumishi kwa ajili ya huduma. Hata shule ilikopi kidogo wanatufundisha nidhamu ili tuwe wafanyakazi, lakini tunapishanishwa na jamii kwa sababu ya vyeti. Huyu hapo PhD, huyu hapa na master degree, huyu hapa na degree tu ya kawaida, huyu hapa na ametokea form 6 na diploma ya kawaida. Tunapishanishwa hivyo kwa sababu ya mitazamo ya dunia ya ushindani. Kwa hiyo kila mmoja anaonekana kama na thamani tofauti, kiburi kinakuja. Msomi yeyote mwenye kiburi akili yake imeisha kufa. Kwa sababu ulikwenda kusoma ili uwe mtumishi wa watu, utakuwaje na kiburi? Mtumishi mwenye kiburi amefeli. Soma hiyo brother Sam Sasali, huduma za kijamii. Unakwenda benki kuweka pesa, anayekuhudumia analinga, wakati wewe ndio unamlipa mshahara.
Wewe ndio unaweka hela pale.
Yes, mteja ndiye bosi. You see that? So hata serikali ya sasa hivi inaelewa mambo haya. TRA inakuwa wanakuhudumia faster kwa sababu inaeleweka kwamba huyu ndio bosi, sio mimi ninaokaa hapa. Mimi ni mhudumu. Na ndio watu wanaotajirika, wanaokaa mkao wa kuwa wahudumu, ndio wanaodumu. Mhudumu hudumu. Tuarudie hapo ndugu, ukiwa nyumbani sema na sisi, mhudumu hudumu.
Hudumu.
Tuseme tena, mhudumu hudumu.
Hudumu, hudumu.
Yaani ukiwa mhudumu utadumu kama Mwalimu Nyerere. Kumbuka daima, Ukiangaza, kipaji chako kinajileta chenyewe. Ndio maana kibiblia watu walipomuuliza Petro, tufanye nini tuokoke? Akamwambia tubuni, muondoe dhambi, kwa sababu dhambi kazi yake inaziba nuru. Ni kama tope linakaa kwenye taa, uchafu ule. Ukitoa dhambi mwanga unakuja. Nani mtapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Unapata hiyo?
Kabisa.
Yaani dhambi ikiondoka, mwanga unawaka.
Vipaji vinafunguka.
Vipaji vinafunguka. Ni nuru tu, ni mwanga. Sasa unafanyaje? Hapa sio masuala ya kidini, ni maisha. Unaweza ukawa daktari lakini kipaji kipo. Unakuwa fundi gari, kipaji kipo.
Kipaji kipo.
Unakuwa kipaji chenyewe, inabidi ukae katika mkao wa sole purpose of our existence here on earth. Experience hii, yani kusudi kuu la sisi kuwepo hapa ni kuangaza katika ulimwengu huu wa giza. Unaangazaje? Anza kuruhusu mambo, matendo madogo madogo. Number one, learn to say I'm sorry.
Ni njia ya kuleta mwangaza.
Yeah. Kwa sababu kuangaza ni kuwa sababu ya furaha kububujika kwa mioyo ya watu. Yaani uwe katika mkao huo, ili uwe katika mkao huo wapaswa kuanza kujifunza kusema mambo madogo madogo yatakayosababisha mbubujiko, furaha.
Kwa maisha ya watu.
Yes. Nikisema Ronaldo, utaniuliza Ronaldo Cristiano ama De Lima? Unawajuaje? Walikuwa na kuentertain wanavyocheza. Messi anacheza, Samatta, tukisema jina Samatta unakumbuka angekuwa mchezaji mbovu, jina lake linakera, linatia hasira. You see that? Lakini unamuona anacheza nje, anasaminisha nchi. Kwa hiyo unajisikia raha kwa anachokifanya.
Fanye.
Ina maana mtu, kitu chochote kinachokuletea raha kinaangaza. Kinachokuletea huzuni, majonzi ni giza.
Giza.
Na kuna watu wako katika hali hiyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndugu, neno fupi tu ni ndogo. Leo umwambie mwenzako ambao mlikuwa muongei tena. Anza mazoezi na wanaoishi nao karibu. I'm sorry Samsosali, nilikukwaza.
Nisamehe.
Please forgive me. Yani nisamee, niwie radhi, nisamee.
Kuna watu umeomba msamaha leo?
Yani ukimwambia hivyo, wewe ambaye ulikuwa unaonekana mgumu, tayari umemwangaza. Ukifanya hivyo utasikia mwitikio kwako, sio kwake. Mwitikio unakuja kwako.
Kwangu.
Yes. Pili, asante. Kumbuka watu ambao walikuwa muhimu maishani mwako hadi leo. Yaani wale watu wasingekuwepo sasa hivi wewe ungekuwa hoi. Wale watu ambao walikuingiza kwenye ofisi unakofanyia kazi. Kibarua kile kidogo, lakini ni kibarua. Kuna wengine anaamka asubuhi ajui atakwenda wapi,
Wapi?
lakini wewe una kibarua kile. Aliyekuconnect pale unapofanyia kazi, Samsasali aliyekuingiza hapa Clouds TV, leo chukua fursa kumwambia asante. Kumwambia tu asante. Sio furaha itaenda kwake, furaha inakuja kwako.
Kuja kwangu.
Kwa kuwa unapomwangaza mwingine unaangaza. Ndio tunasema be the light, be delighted. Yaani ukiwa nuru wewe, furaha inakurudia wewe. Na ukiwa na furaha wewe, unaangaza wengine. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya giza. Mambo ya ndoa wanaanza kutangaza nje, wanaambia majirani kwamba jirani, shida zangu iko hivi, huyo mwanamke afai, huyo mwanaume afai. Kumbe tatizo lenu giza, toweni tope lile. Mwingine alizini sawa, aliiba sawa, alitapeli sawa, alikulaghai sawa, lakini in the past kama mko pamoja hadi sasa hivi, ina maana umeweza kumudu, sio kwa uwezo wako, kwa uwezo wa ziada. Usihusishe fikra yako. Kwa hiyo hata aliyekukosea kama amechelewa, leo chukua fursa ya kumwambia kweli, mimi na wewe tuko sawa tangia kitendo kile, naomba unisamehe.
Wewe ndo utapata.
Yaani unafungua tayari. Uwe mtu wa kuanza. Haya yote yanakushusha, yanakutengenezea unyenyekevu. Unyenyekevu ndio utumishi. Na usisahau, Hatua nyingine inayofuata, ondoka katika dhana ya omba omba hata kwa Mungu ili kipaji chako kifunguke. Hapo inabidi ukae sawa.
Kabisa. Unatokaje kuomba omba?
Yaani ukipiga goti usiwe na tabia ya kwenda kumwambia Mungu, Mungu shida zangu uzione, matatizo haya Mungu tuweke mkono, Mungu tunakuomba hela, tunakuomba vitu usijiweke mkao wa omba omba, iwe kwa Mungu, iwe kwa watu. Haja zako zijulikane na Mungu. Ni wakati wewe uko open, Mungu atakusoma. Yesu alisema msisali kama wapagani. Kabla mjaomba Baba anajua mna haja na nini. Ukienda kuomba waombee watu wengine, unakuwa intercessor. Ufunuo 1:6, Yesu alifanya falme na makuhani. Kuhani alikuwa anakwenda kuingia na anawakilisha wengine. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ya wengine, sio dhambi za kwake. Kwa hiyo unapofanya maombi uwaombee watu wengine, usiwaombee wafe, usiwaombee maadui wapigwe na Mungu. Usipoteze time. Hata Mungu asipowapiga dunia itawapiga tu. Kwa sababu watu wa dunia, we're not just mortal, we're not just mortal, we also deadly, and we're not just deadly, we mortal. Hata mtu ambaye ni mkali anaweza kaua, naye atakufa. Hata anayeua, hata asipouawa atakufa. So don't waste your time. Kisasi hapo hapo dunia yenyewe sayari hii inaona. Kwa hiyo ukiwa unasali, ondokana na zana ya kuomba sana. Ndio maana maskini wengi wanakuwa miongoni mwa waombaji. Inategemea unaombaje. Sisi tulikuwa waombaji. Mimi nilikuwa kiongozi wa waombaji, tunawaombea watu. Tunachukua topic request za watu, maombi yao, tunakwenda ku pray for them. Tunakwenda maporini kabisa, unavyoniona hapa. Porini tunakaa 3 weeks tunaombea wale watu wengine na list.
Naombea wengine. No.
Lakini sasa hivi mtu anajiombea yeye. Kipaji chako hakiwezi kufunguka kwa design hiyo.
Naombea wafunike wengine.
Yeah. Sasa ukiwa unaomba sana utaishia kuwaomba na watu. Ukiwa unawaomba watu sana utazuia kipaji chako kufunguka. Inapendeza mtu akisoma thamani yako na anakubariki kuliko wewe kuanza kumwambia nina njaa sasa hivi, maisha magumu. Ndugu, badili taswira. Ukiwa unaomba sana utakuwa habari mbaya. Utakuwa habari mbaya, kwa hiyo utaangaza. Watu wakikuona wanaona bonge la giza.
Kila tu simu yako inaita sasa huyo.
Giza hilo.
Hata hivi ataka hela wewe.
Yaani akiona ile shida.
Hata hivi hapa hela inanitoka.
Yaani unaonekana giza. Kwa hiyo ndugu, ondokana na zana ya kuwa giza. Inabidi uwe nuru. Mtu akikuona anasema leo nitafurahi. Anza kuongea. Kuna vijana wetu wanachekesha watu tu. Comedians. Unajua wale wana akili sana. Asilimia kubwa ya watu ambao wana IQ kali ni comedians. Aswa wale ambao hawazidishi comedy. Yani yuko comic, ukimuona tu inabidi ufurahi. Wanakuwa matajiri. Kazi yake ya kuchekesha watu tu. Anakuwa maarufu. Wakina Will Smith. Hapa tuna vijana wetu, tuna ndugu zetu hapa wengine. You see, nikitaja mmoja wengine watasema mbona hajanihitaji. You see that?
Comparison.
Comparison na kuwa. So wale watu wanachekesha tu, wana entertain wengine. Kazi ya clouds hii ni entertainment. Lakini cloud, nani asiyejua clouds? Ni sehemu ya kufanya watu wawe na furaha, watu waburudike na kadhalika. Maisha yako ndugu, ili waangaze, hakikisha kuanzia leo unajua kusema nisamehe, nilikosea, niwie radhi. Jifunze kusema na kufurahia sana, nikikuona nina raha. Jifunze kushukuru. Umshukuru Mungu na washukuru watu ulioishi nao kwa amani, ulio nao ambao wako sehemu ya furaha yako kuliko wanaokupa hela. Usiwashukuru wanaokupa vitu tu, wafurahie na kuwashukuru wanaokupa utu zaidi. Kwani furaha, unaweza ukawa na pesa, ukikosa furaha hakuna. Kumbuka hilo daima. Alafu punguza kuwa omba omba. Usiombe sana. Usipoomba sana, kujiombea wewe na njaa, sina nguo, watoto hawajaenda shule, shida. Yani mtu akikuona tu ni shida, nakosa nauli na kadhalika. Siku nyingine tembea kwa miguu. Tunayeongea mbele yako tulikata mbuga. Sasa wewe unajua, I don't know about you, lakini tulikuwa nakata mbuga, yani distance ilikuwa fupi. Unatembea kwa miguu badala ya kuomba. Na mwisho, But not the least, hakikisha huduma zozote unazozitoa, watu wote unaokutana nao, wewe ni sehemu ya furaha yao. Akija ofisini kwako, wewe ni daktari, anahuzunika, cha kwanza anapoingia tabasamu. Usimuone kama takataka. Kama leo ukiwa benki unafanya kazi counter, unafanya kazi immigration, unafanya kazi TRA, unafanya kazi polisi, hadi polisi ukiwa unampokea mtu usimuoneshe una bifu naye, kwani wewe sio mahakama. Uliompeleka mahakamani ni maabusu tu, uwapokee kwa amani. Utatunga undugu na urafiki. Yusufu alitunga hilo na mfanyakazi wa Fero ndiye aliyesababisha Yusufu atoke jela. Lakini ilikuwa jela ndio walikutana na kufahamiana. Ukikutana na mtu yeyote popote unapotoa huduma, usika wewe mteja wako, ongea naye friendly kama ndugu. Tunza undugu na watu, utaangaza maisha yao. Unapoangaza tayari vipaji vinakuja. Na jiondoe kuwa mgeni. Umesha kufika dunia hii, utaondoka umekufa. Kwa hiyo jiondoe mgeni. Ukienda nyumbani kwa watu, wafeel kabisa wewe ni mwenyeji wa pale. Wakiwa wanaongea uwe una engage na wewe. Kama utalala pale, asubuhi amka, chukua fagio, unafagia, unafanya usafi fulani hivi, unaangalia maua. Wakiamka asubuhi wanakuta mgeni ndio anafanya hilo. Ina maana wewe unakuwa sehemu ya furaha ya watu. Mambo mengine Roho Mtakatifu atakufunulia. Tumefika mwisho. Tuwapenda daima. Kumbuka, usijilinganishe na mtu, kwani wewe ni pekee. Usikimbizane, kwani ukikimbia ina maana unashindana. Lakini ukitaka kufika, nenda. Ukitaka kipaji kifunguke, angaza. Unapoangaza utaona kipaji chako kinakuja. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Mungu ibariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki. We love you dearly and always. May God bless and see you next Sunday, God willing. Thank you.
Sisi sote ni nuru tunayoangaza. Aidha ukiwa na madongodongo mengi utafifia, ukiondoa madongodongo mengi utaangaza. Unataka watu wakusevu vipi? Watu wawe na shauku ya kupokea simu yako, au watu wawe wanaiogopa kupokea simu yako? Wewe ni nuru unaifaa sana gizani, haufai kwenye jua. Tuwaangazie wengine ili wawe wanachokitaka. Klaus anasema sisi kazi yetu kubwa tunakufungulia dunia kuwa unachokitaka. We love you dearly. Tutarudi tena baadaye kidogo kwa ajili ya kuzungumza na Sanbela.